Majina naitwa Engineer Ezra John Chiwelesa, mbunge wa jimbo hili la Biharamulo. Ajali hii ya bweni la watoto wa kike katika shule ya sekondari ya Mbaba ilitokea jana jioni, na jana mimi nilikuwa na mkutano katika kata ya Nemba. Nikiwa njiani kutoka Nemba majira ya saa 2:30 usiku, nikawa nimewasiliana na mkuu wetu wa wilaya, ndo akaniambia kwamba kuna ajali ya moto imetokea katika shule ya Mbaba na bweni la watoto wa kike limeungua na kuteketeza kila kitu ambacho kilikuwa ndani ya bweni. Kwa hatua ya kwanza mimi kama mbunge nilichofanya, nimechangia magodoro 50 kutoka kwenye ofisi yangu kama mbunge, kwa sababu watoto hao bado wanahitaji vitu vya kuwasustain. Lakini upande wa magodoro tunashukuru kwamba mgodi wetu wa Stamigold wamechangia pia magodoro 50. Viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama wamechangia. Napata magodoro pia kutoka Red Cross. Kwa hiyo tunaamini upande wa magodoro tutakuwa tumemaliza. Wadau wa maendeleo wa Biharamulo, watu wa Alisamud wametuchangia kwa ajili ya mashuka ya kukava watoto wote hawa ambao wamepata matatizo ya mashuka takriban 270, 280 nadhani ndio wametuchangia mashuka. Kwa hiyo kwa upande huo ndio iko hivyo, lakini bado uhitaji ni mkubwa kwa sababu tunaongelea vile vya kuwakava, lakini hatujagusa mahitaji maalum au mahitaji binafsi kwa ajili ya watoto. Hawa watoto ni 138 ambao wamepoteza kila kitu walichokuwepo nacho. Hawana nguo hata ya kubadilisha, maana walibaki na nguo walizokuwa wamezivaa tu. Kwa hawana chochote kile walichobaki nacho. Labda nichukue pia nafasi hii sasa kuwasihi wadau mbalimbali wa maendeleo, kila mwanajamii na kila Mtanzania aweze kutugusa na kuona kwamba hili ni janga ambalo limetokea hapa. Kwa hiyo tuone jinsi ya kuweza kuwasaidia watoto hawa. Na kikubwa zaidi ni kwamba shule hii inabeba watoto wa high school. Si shule tu ya olevo kusema kwamba ni wana Biharamulo tu. Kwa watoto wa kidato cha 5 na cha 6 wanatoka sehemu mbalimbali za nchi hii. Kwa hiyo ni watoto ambao wametoka kwenye mikoa na wilaya zetu na majimbo yetu. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba kila mmoja kwa kadri atakavyoguswa anaweza akatuchangia kwa kuwasiliana na ofisi ya mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo katika kikao cha leo tuliamua kukubaliana kwamba namba itakayokuwa inatumika kupokea michango na hatimaye kutolewa taarifa kwa ajili ya kuwasaidia watoto hao ni namba ya katibu tawala wa wilaya yetu. Shukuru kwa sababu watoto hawa kweli wako katika uhitaji mkubwa, tukizingatia na watoto wa kike, watoto wa kike wana mahitaji mengi, wana vitu vingi ambavyo wamepoteza vya kwao binafsi ambavyo lazima vinawafanya waendelee kuishi kila siku. Kwa hiyo mchango wote ule wa pesa, usione kwamba ni pesa ndogo, pesa yoyote ile ambayo utaweza kutuma itapokelewa, itakuwa pesa kubwa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Tunajua ni namba binafsi, ni namba binafsi kwa sababu ili ni janga, kwa hatukuwa katika wakati ule tungeweza kuandaa namba maalum kwa sababu ni janga limetupata, lakini ni namba ya dasi ambayo amekuwa approved kwenye kikao leo na kamati ya ulinzi na usalama kwamba pesa inaweza ikatumwa kwake na ataiwakilisha. Wanafunzi watulie, uongozi wa wilaya uko hapa, serikali yetu ya wilaya iko hapa chini ya mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Kemi Lemberota, lakini pia na mimi kama mbunge na mwakilishi wa wananchi niko hapa. Kwa hiyo tunajitahidi kadri tunavyoweza kuhakikisha watoto wanakuwa salama, na ndio maana tuko hapa, hatujabanduka hapa na tuko nao muda wote tukijaribu kuangalia jinsi ya kufanya tathmini. Na kuanzia kesho mkuu wetu wa wilaya ameshaagiza kwamba magereza wawe hapa kwa ajili ya kuanza marekebisho ya hili eneo ambalo lilikuwa ni eneo letu la hostel, tuone jinsi tunavyo tukafanya kwa ajili ya hii bweni. Lakini bweni limeharibika kwa sehemu kubwa. Nadhani mimi kama mwakilishi wa wananchi na mbunge, kazi nitakayoifanya sasa ni kupeleka maombi maalum TAMISEMI kupitia waziri wetu wa TAMISEMI ili sasa waone jinsi ya kutusaidia na kupata bweni jipya kwa ajili ya watoto hawa. Kwa sababu ile bweni sasa huwezi kusema kwamba itakuwa bweni la kudumu, ni temporary tu kwa ajili ya kurescue kwa sasa wamalizie mitihani. Lakini tunahitaji bweni jipya na bweni imara, na hao watoto walikuwa ni wengi sana. Imagine jengo kama hili lilikuwa inabeba watoto zaidi ya 138 watoto wa kike.